Kwa majina naitwa Susan Langat. Mercy Ngetich ni mtoto yangu. Aliolewa na Shadrack Ngetich. Alikuja nyumbani kama wageni. Nilienda kutayarisha chai. Nikaleta chai upande wa sitting ni kitchen. Mercy akapelekea chai na mkate. Wakaendelea kunywa pamoja. Walipomaliza chai, nikaenda jikoni kutayarisha lunch. Kwa vile hao waliingia saa 3. Nilikuwa nimepika nyama kwa vile nilijua wageni watakuja. Sasa nikaenda kuangalia vile nitaweka nyanya na kitunguu alafu itakuwa tamu. Kustuka tu nikasikia iko kitu ambaye inaniguza. Nikaingia ndani. Nikakuta Mercy anaketi na Kennedy brother yake. Na huyu hayuko, ametoka. Kumbe alikuwa ameambia Mercy, enda huko kwa gari, enda toa vitu. Iko vitu nimelete. Enda huko. Na alikuwa amepark gari outside the gate. Na gari ilikuwa naangalia huko iende kuwa tayari. Sasa nilipoingia Mercy akasema, hapana, sijui kwa nini nimestuka. Siwezi enda. Wacha Kennedy aende. Nikaambia Kennedy, Kennedy enda lete hizo vitu. Kennedy akasema kwa nini nimestuka? Nikaambia yeye, vitu ambaye Bogera amelete, shemeji yangu amelete, unakataa kwenda ulete, si ameletea sisi vitu. Enda ulete vitu ambaye tumeletewa. Kennedy akatoka, akakuta yeye iko kwa gari. Akaongea na Kennedy. Kennedy akaangalia gari ndani. Akapea kifunguo ya kufungua gari. Kumbe kifunguo alikuwa anapea, aku cut out, alifunga cut out. Sasa huyu anapambana na kifunguo kufungua gari. Huyu anarudi ndani ya nyumba. Anakuta Mercy anangoja aingie ndani. Bogere na nini shemeji Bogere yangu aingie pamoja na Kennedy. Kwa vile Kennedy ameenda kutolea vitu alete ndani ya nyumba. Sasa alipoingia ndani, hakuingia ndani, alikuwa nangoja, lakini Mercy alikuwa nangojea tu ao aingie ndani. Kumbe alifanya huyu kuwa na kasi ya kufungua fungua gari ambayo hawezi amuka. Akakuja akakata kata na panga. Sijui kitu gani ilinileta tena kwa jikoni na sikuwa natafuta kitu. Nikakuja nikakuta anakatakata mtoto yangu kama endelea tu kukata, na akiendelea ninasimama. Ninasema tu shindwe katika jina la Yesu, sikusema chochote. Nikaambia shindwe, shindwe, shindwe. Anaendelea kukata, akakata, akakata, mtoto yuko chini anaendelea kukata. Mpaka akawacha tu, hakuna mtu ambaye aliingia kwa vile huyu hakujua kitu gani imeendelea hapa. Sasa nikapiga nduru. Nilipopiga nduru, huyu jirani Miriam, nilikuwa nimeambia kuja tu unisaidie kwa kazi ya jikoni, tukaribishe hawa wageni. Huyu akapiga nduru kabisa, watu wakakuja. Huyu akasikia hii nduru ni ya nini? Alikimbia anakuja ndani, anataka akifika huko, huyu mtu alikuwa na panga mbili, anataka kata Kennedy tena. Alikuwa amekata hivi kisu mbili, anataka kata huyu. Sasa akaenda kutafuta kijiti ya kupika kabisa. Lakini alipoona Kennedy ameenda kutafuta kitu ya kujizuia, akatoroka. Alipotoroka alifuata na watu. Huyu ameumia, analala chini. Hakupiga hata nduru. Alipokata hapa na kukata mkono hapa kaanguka. Hata nduru hakusikia, lakini Mungu tu anileta ndani nione kitu gani inatendeka.
Wewe kama mzazi,
Nilisimama tu hivi. Anaendelea kukata. Kukata, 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 kukata kichwa. Akakata, alitaka kukata shingo, ikaenda hapa, ingine hapa. Alafu akakata mkono mpaka imebaki tu hii. Hakuna mafupa, ilikata kabisa. Iliyo kitu hii kidogo tu ilibaki kidogo. Ya kushika tu hivi.
Wewe kama mzazi, ombi lako ni gani sasa kwa serikali? Unaomba nini serikali kwa hiyo jambo ambayo ilifanyika?
Nimalize kwanza. Huyu msichana sasa akasaidiwa na jirani. Nikaambia lete siti, nikatoa siti, lete blanketi, nikatoa blanketi.